Maelfu ya wananchi katika jimbo la Kasulu Vijijini mkoani Kigoma wamejitokeza kwa wingi kusikiliza sera za mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Edibily Kazala, ambapo sehemu kubwa ya jimbo la Kasulu Vijijini imegubikwa na hekaheka za kampeni. Mgombea ubunge huyo akifanya mkutano wa kampeni katika kata ya Rungwe amesema atahakikisha jimbo hilo linakuwa na maendeleo, hivyo wananchi hawana budi kukipigia kura Chama cha Mapinduzi.
Mimi kijana wenu nimekuja kwenu, kwa Wanarungwe, kwa kaka zangu, dada zangu, baba zangu, wajomba, nimekuja kwenu kuwaomba ridhaa. Tarehe 29, tarehe 29, bado wiki mbili tu, bado wiki mbili tu. Mimi kijana wenu nimekuja kuwaomba. Kwanza naomba twende tujitokeze kwenye vituo vya kupiga kura, twende tukapige kura tarehe 29. Tujitokeze kwenye vituo vya kupiga kura, vifurike vijae. Wanarungwe wewe, wangapi wanasema watapiga kura tarehe 29? Ndugu zangu, ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kwa Wanarungwe nyumbani, nimeona nikimbilie nyumbani pale Rungwe. Mimi hapa Rungwe ni nyumbani. Kama ni changamoto nazifahamu A to Z. Ndugu zangu, mimi nataka niwaahidi, kama mkinipa ubunge kijana wenu, nitahakikisha nasukuma kandanda kwa miaka 5 ili tuhakikishe tunapata magoli ya kutosha kwenye kipindi chetu cha miaka 5, ndugu zangu. Na nataka niwaahidi, nikiwa mbunge, kila nikifunga goli nitakuwa narudi nyumbani tushangilie hilo goli wote kwa pamoja, ndugu zangu. Nataka niwaahidi, nikiwa mbunge nitahakikisha kwa miaka yangu yote 5 na walipeni utu kama mlivyonifanyia leo, mmenipokea vizuri. Nataka niwaahidi kuwatendea utu, kuhakikisha tunasukuma maendeleo ya jimbo la Kasulu Vijijini kwa pamoja, kuhakikisha tunasukuma maendeleo ya kata ya Rungwe ikiwemo Nyakafyeke na Rungwe yake. Ndugu zangu, inkamkulisha itangulila Mwirembo, si ndio? Mimi nimeshasema hapa ni nyumbani, si ndio? Kwa hiyo lazima kabarukulisha, lazima ntangulile hano Irungwe, si ndio? Wanarungwe oye! Ndugu zangu, nataka niwaahidi na watumikia kwa weledi mkubwa. Kijana wenu ndugu zangu, kama alivyomwamini Samia kwenye wagombea wote 14 walioomba ubunge kwenye jimbo la Kasulu Vijijini, na waomba na ninyi Wanarungwe mumwamini kijana wenu mliyemsomesha ili aende akapambane kwa ajili ya maslahi ya jimbo la Kasulu Vijijini. Ndugu zangu, ndugu zangu wanakata ya Rungwe, nafahamu changamoto za kata hii, naelewa, na mimi nataka niwaahidi, nikiwa mbunge nitapambana kuhakikisha napunguza changamoto zinazokabili kata ya Rungwe, sio kuziongeza, nitazipunguza kama sio kuzimaliza kabisa. Ndugu zangu, moja, nawaahidi Viwili, si ndio? Nataka niwaahidi kijana wenu, nikiwa mbunge wenu kwa miaka 5, Wanarungwe mkinirundikia kura za kutosha, mkanipatia na Morris anisaidie kazi, hoja ya kwanza nayoenda kufanyia kazi ni kuvikata hivi vijiji. Rungwe Mpya ibaki peke yake, Nyakafyeke ibaki peke yake. Haiwezekani, haiwezekani kuwa na kijiji kimoja kikubwa hivi, haiwezekani. Lazima tugawanye vijiji hivi ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu kwa wepesi. Kijana wenu, narudia tena, ninaomba mumwamini, mumutwishe dhamana hiyo tarehe 29, ndugu zangu. Wangapi wanasema tarehe 29 tunamaliza, kijana narudi mjengoni, ndugu zangu, anaingia mjengoni, ndugu zangu.
Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo la Kasulu Vijijini mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.